Nam. Karibu sana katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho hakika kitakufunza mengi kuhusiana na utukufu wa Mungu na mambo makubwa aliyoyafanya kwa mwanadamu. Hakika Bwana Mungu pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa na wala usiabudu miungu mingine. Hii ni Safari ya Emau. Safari ya Emau ni kipindi bora kabisa, kipindi ambacho hakika kitakufunza mengi kuhusiana na mambo mbalimbali na maisha ya wokovu na kumrudia Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jinsi gani ambavyo wale watu wawili walipokutana na Bwana Yesu katika safari yao ya Emau. Na hapa tunajifunza ni jinsi gani mtu anaweza kubadilika maisha yake yote na kumfuata Bwana Yesu Kristo, Bwana wa mataifa yote. Siku moja watu wawili kati ya wafuasi wake Bwana Yesu Kristo walikwenda katika kijiji kimoja kilichoitwa Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotokea. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana mambo mengi, mara ghafla Bwana Yesu akawatokea. Wakatembea pamoja naye. Walimuona kwa macho, lakini hawakumtambua. Naye akawauliza, mnazungumza kuhusu nini huku mkitembea? Nao wakasimama kimya na nyuso zao zikiwa zimekunjamana sana kwa huzuni kubwa. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu Bwana Yesu kwa kumwambia, je, wewe ndiye mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotokea huko siku hizi? Naye akawajibu, je, ni mambo gani? Wao wakamjibu, mambo yote yaliyompata Yesu Mnazareti. Naye yeye alikuwa mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wetu walimtoa ili ahukumiwe mpaka kufa, wakamsulubisha sana. Lakini sisi tulitumaini ya kwamba yeye angeiokoa Israel. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu kufa kwake, tangu mambo yote yaliyomtokea. Tena wanawake wengi wa kwetu wametushtua ya kwamba walikuwa wamekwenda kwenye kaburi lake mapema asubuhi, wasiukute mwili wake. Nao wakarudi wakasema ya kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba Yesu Kristo alikuwa hai. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale yaliyosemwa na wanawake hao, ila yeye hawakumuona. Kisha Yesu akawaambia, mbona muwapumbavu kiasi hicho, hata mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hata hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafunulia mambo yote yaliyomuhusu yeye katika maandiko matakatifu, kuanzia Mose hadi manabii wote. Walipokaribia kile kijiji kilichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari, lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini, akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara ghafla macho yao yote yakafumbuliwa, wakamtambua kuwa yeye ndiyo yule Bwana Yesu Kristo, mfalme wa mataifa yote. Lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufunulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile, wakarudi nyumbani kwao Yerusalemu. Wakawakuta wale watu na mitume wote 11 na wale wengine wote waliokuwa pamoja nao, nao wamekusanyika wakisema, hakika Bwana amefufuka, Amemtokea Simon. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yote yaliyowatokea njiani na jinsi walivyomtambua katika kumega mkate wake, na ndivyo walivyomtambua Bwana Yesu Kristo ya kwamba alikuwa hai. Ndivyo safari ya Emau ilivyokuwa na mafundisho makubwa kwa watu wote jinsi ya kutambua utukufu wa Bwana. Hakika Bwana Yesu ni mkombozi wa maisha yetu, na yeye pekee ndiye anayestahili kuwa historia kubwa katika ulimwengu wote, na Mungu pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa, na wala tusiabudu miungu mingine. Naam, hakika kipindi hiki kitakufunza mambo mengi jinsi ya wokovu, kama wale watu walivyopata maneno matakatifu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika safari ya Emau itakufunza jinsi gani ambavyo wokovu unaweza kukutoa kwenye matatizo makubwa na jinsi gani safari yako ya wokovu ilivyokutokea mpaka ulipo sasa. Hakika wokovu ni msingi wa maisha ya mwanadamu. Katika kipindi hiki utajifunza ni jinsi gani ambavyo mwanadamu ana safari kubwa katika maisha yake. Inapaswa kuokoka ili kutengana na madhaifu yote ya ulimwengu huu na machukizo yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Mwenyezi yanamchukiza kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana katika kipindi bora cha Safari ya Emau. Karibu.